Jamii imetakiwa kutoa ushirikiano kwa vikundi vya ulinzi shirikishi ili kukabiliana na uhalifu unaojitokeza mitaani. Wito huo umetolewa na mkuu wa kituo cha polisi Tegeta, Boniface Mashala, wakati akizungumzia uimarishaji wa hali ya ulinzi na usalama katika jamii hasa mitaani. Mashala ametumia kauli hiyo pia akimtaka balozi wa shina namba 6 Adram Chuma kuhakikisha kwamba kila mwananchi anachangia kiasi cha fedha kwa ajili ya kuhakikisha hali ya ulinzi na usalama katika mitaa yao inaimarika.
Ili uwe kiongozi bora ambaye umekasimiwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu mamlaka na madaraka sio yako. Chape kazi, niko nyuma yako, wewe nitajie majina, tumemaliza. Washauri, kuna njia zenu kuu ambazo nimeziona huku. Shikamane wote kwa pamoja, tunaweza huwa napenda kutolea mfano Kiongawini, uweke yale mageti barriers, kwamba anapofika pale bodaboda aombe idhini ya kuingia kwenye huo mtaa, na kwa kuomba idhini hiyo lazima ataacha kitu fulani cha utambulisho, na kwa kuwa ni kipande kidogo, shina namba 6 iko kaya 20. Naamini hao walinzi shirikishi ambao leo wameweza kupata mamlaka makubwa ya kazi yao, naamini wanaweza akawa na uwezo wa kuwa na namba za simu.
Pia Mashala amewataka wananchi hasa walinzi shirikishi kwamba wasisite kumwamsha usiku wa manane kama kuna mhalifu ili aweze kufika kwenye eneo hilo la tukio kwa ajili ya kumchukulia hatua mtu huyo.
Wahalifu wote wanasayansi wanatumia heli na wanatumia intelijensia, wanafanya hesabu kabisa kwamba sasa Mbweni yupo nani? Yupo Alex Buchuma, si ndivyo? Wanatafuta mwenyeji. Huyo ni nani wa Buchuma? Huyo ni mkuu wa kituo. Mwenyeji vipi? Mambo ya Buchuma yakoje? Huyu mbele si kwa ni mtu wa kulala kituoni. Huyu anachukua rushwa huyu, mkienda mkipiga tukio, mkienda pelekea 20,000. Kwa hiyo wanatengeneza namna hiyo, kisha wanajipanga, wanakuja. Kwa hiyo wakishajua hilo, wanatumia hizo weakness na wanajiuliza, je, wakazi wa kule wanareact vipi? Mgeni anapokuja wanaweza kumtrace. Wewe unakwenda kwa mzee nani? Mimi nakwenda kwa mzee Mashala. Mzee Mashala, kuna ndugu yako anaitwa fulani. Ana shida na kwako. Si ndivyo eh? Amruhusu. Huyo simfahamu. Basi mnatilia mashaka. Mkitilia mashaka, namna mnavyomhoji baini kwamba huyu si sawa. Mkishabaini hilo, nipigie simu hata saa 8. Mwenyekiti amesema nimeoa. Si ndivyo eh? Lakini mimi mke wangu aligeuka kuwa askari. Japokuwa si askari, aligeuka kuwa askari. Mimi hata saa 8 saa 9 za usiku ananipigia. Wala haulizi. Akishaona simu, baba watoto, simu yako.